Leo ni Oktoba mosi. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, Mtawa. Teresia alizaliwa tarehe 2 mwezi wa Januari mwaka 1873 katika nchi ya Ufaransa. Teresia alikuwa kitinda mimba katika familia ya watoto 9. Wazazi wake Louis pamoja na Zelie walikuwa wacha Mungu na waliruhusu watoto wao watano wawe watawa katika maisha yao. Wazazi waliwalea watoto wao katika uchaji wa Mungu. Wao wenyewe waliwafunza katekisimu, sala za asubuhi pamoja na jioni, wakipiga magoti nyuma yao mbele ya msalaba uliotundikwa ukutani. Baba yao alizoea kwenda matembezi pamoja nao, na walipopita mahali palipo na kanisa, waliingia humo na aliwapeleka mbele ya altare ili wapige magoti na kuiabudu sakramenti kuu. Njiani walipokutana na maskini, baba alimuita Teresia mdogo wao pamoja na kumpa fedha ili ampelekee muhitaji. Mtoto huyu mdogo aliwakimbilia maskini akiwafumbatisha mikononi fedha huku akitabasamu. Hivyo watoto hao walifundishwa upendo kwa Mwenyezi Mungu na matendo ya huruma kwa maskini. Malezi haya yaliwaandaa wasichana watano kuyaendea maisha ya kitawa. Mtoto Teresia hapo awali alikuwa mtundu sana, akiwa na tabia ya ukaidi na kiburi. Lakini kadiri alivyokuwa alibadilika, akaibukia katika fadhila pamoja na bidii katika sala. Alipopata umri wa miaka 5, mama yake aliaga dunia. Teresia alibaki chini ya malezi ya baba yake na dada zake. Alipokuwa na umri wa miaka 10 alipatwa na maradhi mabaya ambayo daktari hakuweza kuyatambua mara moja. Baada ya kuteswa kwa muda mrefu, hatimaye kwa maombezi ya Bikira Maria akamponya kwa namna ya ajabu. Alipokuwa na umri wa miaka 9 aliwafuata dada zake utawani katika monasteri ya Wakarmeli kule Lisueli nchini Ufaransa. Hata alipokuwa na umri wa miaka 14, askofu wake bado alimuona mdogo sana kujiunga na utawa, hivyo akamwombea ruhusa maalum kutoka kwa Papa Leo wa 13. Hivyo akiwa na miaka 15 aliruhusiwa kupokelewa rasmi utawani. Hii ilikuwa ni tarehe 9 mwezi Aprili mwaka 1888. Teresia alidhihirisha katika maisha yake fadhila za upole, unyenyekevu, moyo wa sadaka, imani thabiti pamoja na mapendo kamili kwa Mwenyezi Mungu. Teresia aliamini kuwa kwa vile Mungu wetu ni Mungu wa huruma pamoja na mapendo na mwenye uwezo wote, hatupaswi kumuomba mambo mengi kwa kuwa anajua tayari mahitaji yetu. Mungu anatujalia mahitaji yetu kwa kadiri tunavyomtegemea yeye. Aliamini kuwa tunakubalika mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kufanya mambo madogo na ya kawaida ya maisha kwa unyenyekevu na mapendo ya hali ya juu kabisa. Katika kanuni hii alisisitiza kuwa hatupaswi kulalamika, kujikweza kwa jambo lolote. Tunapaswa kuwa wazi, tuonyeshe urafiki maalum kwa wale wasiotujali, kujibu matukano kwa uso wa tabasamu. Lakini kule utawani hakutenda mambo ya ajabu. Aliishi maisha ya kawaida tu, lakini alikuwa ameungana na Mwenyezi Mungu katika kila tendo. Hiyo ndiyo aliyoiita njia ndogo kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
Kanuni hii ya maisha yake ndiyo iliyomfanya aguse maisha ya watu wengi. Kwa miaka 9.5 ya mwanzo ya utawani mwake, watawa wenzake hawakumwelewa kabisa. Aidha, aliyatolea maisha yake kwa ajili ya wokovu wa watu na uenezaji wa imani duniani kote. Kwa sala na sadaka zake aliwaombea mapadre na hasa wamisionari wenzake ili waweze kueneza Injili kote duniani. Aliteuliwa kuwa mlezi wa novisi katika konventi yao. Kwa miaka 9 aliwafundisha wanovisi kwa maneno na mifano yake. Miaka 2 kabla ya kufa kwake, alipatwa na maradhi ya kifua kikuu yaliyomletea mateso makali yakiambatana na kukohoa damu. Alifariki dunia tarehe 30 mwezi wa Septemba mwaka 1897 akiwa na umri wa miaka 24, na alitangazwa mwenye heri mwaka 1923 na kutajwa kuwa mtakatifu tarehe 17 mwezi wa Mei mwaka 1925 na Papa Pio wa 11. Papa alimweka kuwa msimamizi wa misioni zote. Na kabla ya kufa kwake, Teresia alituahidi kutuombea kwa Mwenyezi Mungu. Tangu alipoaga dunia, neema nyingi zimepatikana kwa maombezi yake. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Oktoba mosi, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, Mtawa. Ee Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, utuombee.